Waswahili wana msemo usemao, ukiona vielea basi ujue vimeundwa. Na maana yangu ya hili neno au kuanza na msemo huu wa Waswahili ambao wamezungumza maneno hayo, msemo usemao kwamba ukiona vielea basi ujue vimeundwa, niko tayari kuweza kukusogezea vile ambavyo vimeundwa na vinaelea. Langu jina ni Chris Kiondo kutoka Thinkers TV. Tangu binadamu alipofanikiwa kuunda ndege na kupaa angani, wataalamu wamekuwa wakijitahidi kuunda ndege kubwa na kubwa zaidi. Nikukumbushe, wakati wa vita ya kwanza vya dunia, majaribio ya kwanza ya kuunda ndege kubwa zaidi yalifanyika. Na hapa nataka niweze kusogezea zile baadhi ya ndege ambazo zimeweza kuundwa kipindi hicho cha vita ya kwanza ya dunia. Ndege hizo zilikuwa na injini kadhaa na zilikuwa na uwezo wa kubeba na kuangusha mabomu mengi zaidi. Kabla ya vita kuu vya pili vya dunia, kuliundwa ndege kama vile Tornado X ambayo ilikuwa kama meli kubwa na ndege ya Anti 20 ya muungano wa Sovieti ambayo ilikuwa kubwa ajabu. Hizo Anti 20 ama Anti 20 ilikuwa na uzani wa tani 50 ilipokuwa inapaa, na mabawa yake yalikuwa na urefu wa futi 207, yani sawa sawa na mita 63. Ndege hii pia unaambiwa ilikuwa na chumba chake cha kupiga chapa, ukumbi wa sinema na chumba cha kutolea picha. Lakini pia kama ujuavyo, mabadiliko ya sayansi na teknolojia huenda na kuvumbua vitu vipya. Kuundwa kwa injini ya jeti kuliwezesha ndege kubwa na nzito zaidi kuundwa, na hapo ndipo ambapo ndege kubwa kama vile Airbus A380, ndege ya ghorofa yenye uwezo wa kubeba abiria 850 ziliundwa. Kuliundwa pia Antonov AN225, ndege kubwa ya mizigo ambayo inaweza kubeba mizigo ya tani 250. Ndege hiyo ni kubwa kuliko ndege ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Wright. Ndege hiyo ilisafiri kwa mara ya kwanza na ilifanikiwa kupaa. Hapa nimekukusanyia mikusanyiko ya ndege kubwa zaidi wakati wa vita vikuu ya kwanza ya dunia pamoja na ndege nyingine ambazo zilikuwa ni kubwa zaidi. Ndege kubwa zaidi wakati wa vita ya kwanza ya dunia ilikuwa ni Zeppelin Staaken RVI, ndege ambayo ilizifanya ndege za wakati huo zionekane kama mifano ya ndege kutokana na ukubwa wake, maana ndege hii ilikuwa ni kubwa kama uionavyo hapo katika picha. Ndege nyingine kubwa kutoka Ujerumani ilikuwa ni Dorna X. Ilifanana na meli na ilikuwa na injini 12. Iliweza kubeba abiria hadi 100. Ilikuwa na uzani wa tani 58. Ndege nyingine ilikuwa ni H4 Hercules iliyoundwa na Howard Hughes. Ina mabawa marefu zaidi duniani kuliko ndege nyingine yoyote. Hata hivyo, ilipaa angani mara chache tu. Na hisi ilipaa angani mara chache kulingana na ukubwa wake pamoja na hayo mabawa yake kama uionavyo katika picha hapo. Ndege nyingine ni B-52 Stratofortress iliyoundwa na Boeing, inasalia kuwa moja ya ndege kubwa zaidi kuwahi kuundwa duniani. Ilitumia injini 8 kubwa. Ndege yenyewe ni kama uionavyo, ina injini 4 upande wa kushoto wa bawa lake na ina injini 4 upande wa kulia wa bawa lake. Ndege kubwa zaidi kuwahi kuundwa duniani ni AN225 Antonov ambayo ina injini 6 na urefu wake ni mita 84. Ndege hii ina uwezo wa kubeba karibu tani 250. Ndege kubwa zaidi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia ilikuwa ni B-29 iliyoundwa na Boeing, ndiyo iliyoangusha mabomu ya atomic kule nchini Japan. Ilifungua ukurasa mpya wa ndege za kuangusha mabomu kusafiri masafa marefu. Naam, kama ambavyo imepata nafasi ya kuweza kushuhudia, hizo ni ndege ambazo zilikuwa ni kubwa zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Hapa mimi sina la ziada. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa Thinkers TV.